Asante sana Jumanne Mokio kutoka huko Musoma. Hapa Kiteto tuko tayari kabisa kuupokea mjadala huu tukiamini kwamba nyinyi huko wenzetu mmepiga hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunaendelea huku Kiteto tukizungumzia swala zima hilo la uchumi wa vyama vya siasa kuelekea kwenye uchaguzi. Tunajua kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeweza kufanya hiki ambacho kinaendelea kukifanya hivi sasa, kupata fedha kupitia kwa wanachama wao kuchangisha fedha kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini pia tunataka tuangalie kwa upande wa vyama vingine navyo nguvu yao ikoje hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Huko Musoma tumewapata vizuri, lakini hapa Kiteto, eneo la Kibaha Kiteto, ninao wadau tutakaoendelea nao katika mjadala huu. Wao watatuambia ni kwa namna gani ambavyo wanautazama huu mchakato wa uchaguzi tunapoelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kuhusiana na fedha za vyama, vyama hivi vina hali gani kiuchumi hasa vinapoingia kwenye uchaguzi. Mambo vipi?
Poa poa, shwari kabisa.
Shwari. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ramadhani Idi kutoka Kibaha Kiteto.
Naam, Ramadhani, wakati unazungumza nasi utakuwa unaangalia kamera. Hebu tuambie, tunajua vyama vinahitaji fedha ili viweze kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Hebu tuambie, mpaka sasa hivi kama chama kikubwa CCM kinafanya hivyo, mtazamo wako kwa vyama vingine ambavyo ni vipya ni upi? Karibu, shika.
Kwa mimi binafsi ninavyoona chama tawala kama chenyewe kimeshaanza kuchangisha au kutembeza bakuli, sasa hatujajua mpaka sasa hivi, je, hivi vyama vingine vyenyewe vinapata wapi fedha?
Hali hiyo nadhani kwamba inaweza ikaleta ushindani wa kisiasa hasa tunapoelekea kwenye chaguzi,
Sidhani kama na wenyewe wanaruhusiwa kutembeza bakuli, maana CCM haikupaswa kutembeza bakuli kwa sababu ina vyanzo vingi vya mapato. Kuna stendi, kuna majengo ambayo kuna kipindi fulani waliyachukua kama ukumbi, kama community center ile pale, kuna fremu za kutosha zipo. Ukija stendi zipo fremu za kutosha. Ina maana hivyo vyote ni vyanzo vya mapato. Sasa
na hata wakati mwingine kuna ruzuku
sawa. Na hata wakati mwingine kuna ruzuku inaingia. Sasa hatujajua wenzetu nia yao ni ipi, kwamba je, wanavyopitisha huu mchango, je, na hao wenzao na wenyewe au wenyewe labda wana fedha binafsi ambazo wanazipata. Maana chama tawala hakipaswi kuanza kuwachangisha watu kwa sababu kiko muda mrefu madarakani.
kiko muda mrefu madarakani. Umesikia akizungumzia kwamba CCM hivi sasa wana rasilimali nyingi, lakini wakati mwingine ni tofauti kabisa na vyama vingine.
Jina naitwa Omari Ali. Mimi naona itakuwa hamna ushindani kwa sababu baadhi ya vyama hivi vingine vyama tawala haiwezi havishiki bakuli kama chama chetu cha sasa hivi ambacho tuko nacho ambacho kiko madarakani kwa muda huu. Lakini tunashindwa kuelewa tena inakuwa na mchango tena kushika bakuli. Sasa sijui vyama vingine itakuwaje na wenyewe kama na wenyewe, maana hatujaona kama wanashika bakuli alafu tunaona bado vinaendelea kupiga siasa.
Lakini wewe unadhani kwamba kunaweza kukawa na ushindani? Kwa sababu kama hali ni hiyo, ushindani utakuwepo sasa?
Ushindani lazima uwepo. Ushindani lazima uwepo kwa sababu hiki chama ambayo kipo madarakani sasa hivi, kuna chama kingine, kuna baadhi ya vyama ambavyo kuna na wenyewe wana nafasi ya kugombea.
Aha.
Yaani ninachokiamini mimi ni kwamba bakuli inawezekana ni sababu tu, lakini bakuli kwa CCM kama CCM, mimi sisi tunavyojua, mimi nimezaliwa mwaka 86 mpaka leo na zaidi ya miaka 38. Siamini kama CCM wanaweza kutembeza bakuli ili wao waombe kura kwa wananchi, kwa sababu wanavyofanya tunaviona, ila hivi vyama vingine wao ndio wanatakiwa watembeze bakuli, sio sisi. Yaani sio CCM. Watembeze bakuli hawa wengine, lakini CCM sio wakati wa kutembeza bakuli. Kama kuna muda kusema wa bakuli, hiyo mimi siamini katika bakuli. Inawezekana wao wana jambo lao, labda wana makusudio yao wao, lakini katika bakuli mimi siamini.
CCM ni chama kikubwa na ni chama tawala, Haipaswi, yani ilitakiwa hivi vyama vingine ndio vitembeze bakuli, ila kwa CCM kwa mimi naona hawako sahihi.
Unadhani kwamba iko haja ya vyama vya siasa kujulikana vyanzo vya mapato yao hasa wanapoelekea kwenye chaguzi? Iko haja ya kujulikana wanatoa wapi fedha?
Iko haja kwa sababu inatakiwa kila kitu kiwekwe hadharani.
Kuna faida gani na hasara gani ya kutojulikana au kufahamika chanzo cha mapato cha chama?
Sasa hivi tunaingia kwenye kampeni na kampeni ni gharama. Kwa maana hiyo kuna yani kama hawa CCM wenyewe tayari wana magari, tumeona hapa katikati wakati wanafanya kampeni walikuwa wanatumia magari haya ya CCM ya wenye viti, sijui ndio wenye viti haya. Kwa hiyo na hao wenzetu wa vyama vingine wenyewe wamefanya tu kampeni na wala hawatetereki kuhusu au waseme labda sisi tuna shida ya hela au nini, hamna. Ila sasa leo hii tunashangaa, tunasikia kwamba CCM wanaanza kutoa hadharani kwamba tuwachangie. Sawa, tunaweza tukawachangia kwa sababu si chama chetu ambacho tunakipenda.
Aha. Uliwahi kusikia ripoti ya ukaguzi ya vyama vya siasa kwamba labda chama fulani ripoti yao ya ukaguzi labda kuna changamoto fulani?
Mimi sijawahi kusikia kwa kweli. Hivi vyama vingine sijawahi kusikia na sijajua wana mapato yao wenyewe wanawekaje na bajeti yao inakuwaje.
Aha. Uliwahi kusikia chama kimekaguliwa au nacho kimefanyiwa ukaguzi wa mapato na matumizi?
Nikikwambia chama chochote kile cha upinzani kilichoko hapa ndani ya wilaya ya Kiteto hamna. Chama cha Mapinduzi wao wana gari zao, gari hapa zaidi ya 20 au 30 ambazo ziko zinazunguka, lakini hao lazima wakaguliwe wao.
Hapa Kiteto kuna vyama vya upinzani, tazama.
Vipo tunawasikia wapo.
Vyama vipo.
Sisi tuko hapa na tunawaona wapo, lakini ukituambia tukague ofisi zao, sisi hatujui ofisi zao.
Kama swala la ofisi imekuwa ni changamoto, unadhani vinaweza vikashindana na CCM?
Hapana, kwa hiyo kushindana na CCM hapo, ile ni swala lingine, yaani ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kushindana na CCM ile ni swali lingine, lakini wapo. Ila sasa ukiniuliza sasa hivi ofisi yao iko wapi, mimi sijui.
Lakini kwa hali ya namna hiyo ambayo unaizungumza, kama kuna vyama vya siasa lakini hata ofisi zao hazijulikani, vinaweza sasa kushindana na chama tawala ambacho kimekuwepo madarakani kwa muda mrefu? Vinaweza kushindana
Kwa muda huu tulionao sisi hakuna hiyo, tusidanganyane nini, hakuna kwamba hivi sisi leo tunawaomba, kuna mambo wanayoongea na wao na sisi yanatugusa kama wananchi na yanagusa watu wengine ambao wako serikalini, wao wanawagusa, maana sisi binadamu na tunaishi yote, kwamba kishagusa wao wale walio serikalini na sisi anatugusa. Kwa maana hiyo wao wakomae, hata kama hawana ofisi, lakini wakomae kusema ukweli.
hivi? Kuna kitu kinachoitwa hela chafu, uliwahi kusikia
Ndio.
hela haramu?
Ndio nimewahi kusikia.
Kwa maana ya fedha ambazo hazijulikani kwamba zinatoka wapi, sio?
Ndio.
Kwa sasa hivi hapa tunavyozungumza, uliwahi kusikia na kwamba kuna baadhi ya vyama vinatumia hela chafu? Karibu. Shika.
Kama kuna fedha chafu ambazo hazijulikani zinatumikaje, kwa sababu sisi tunajua TAKUKURU ipo, ndio kazi yake ya kukagua.
Sasa matumizi ya fedha nyingi kwenye chaguzi inaathiri vipi mustakabali wa maisha ya wananchi?
Inatuathiri kwa sababu kwa sasa hivi lazima vyama vingi, yani sasa hivi lazima wao wanatumia hela yani pasipo mpangilio.
Na mtazamaji, pamoja na mambo mengine, tunaendelea na mjadala hapa Kibaya na tupo na vijana wa Kibaya hapa, na zaidi tunaangazia suala la mchakato, tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini pia mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Nipo hapa na wadau watatuambia namna ambavyo wao wanautazama huu mjadala wa vyama vya siasa kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia hapa natamani kusikia kutoka kwa wadau wetu hapa.
Basi tunajua kwamba tuna swala la uchaguzi, lakini pia kuna swala la vyama kuwa na fedha nyingi kwenye uchaguzi. Unaona kwamba ni sahihi chama kuwa na fedha nyingi kwenye uchaguzi na vinaweza vikatenda haki kuwapata au kupatikana kwa wagombea ambao ndio takwa la wananchi?
Asante.
Jina.
Mimi naitwa Swalehe Moma, jina maarufu. Naona kwamba kiukweli chama kikuu cha siasa kwa sasa hivi ni CCM, hawajatumia gharama kubwa kama chama, lakini wagombea wanatumia gharama kubwa zaidi na vitu vingi wanavifanya kwa gharama kwa ajili ya kurudisha majina yao, lakini chama kama chama sijaona kikitumia gharama kubwa kiukweli. Chama kama chama cha CCM hakijatumia gharama kubwa, na vyama vingine pia bado havijatumia gharama kubwa.
Unawezaje kutofautisha kati ya mgombea wa chama husika na chama endelea tu. Mgombea wa chama husika na chama chenyewe kwenye hayo matumizi?
Kuna makosa lazima tuyakubali, na chama kijitambue kwamba kuna makosa ambayo yanatokea kwa wagombea ndani ya chama.
Nani mwenye jukumu la
Jukumu la kushughulikia hilo ni chama chenyewe, lakini kutokana na mipaka na mazingira ambayo tunayo, ilitakiwa wao wagombea wenyewe wa minimize gharama.
Uliwahi kusikia chama kinakaguliwa mapato yake ya fedha ili tuweze kujua kwamba chama hiki kimeshatumia kiasi fulani cha fedha?
Ni kweli vyama vinakaguliwa, vyama vinakaguliwa, hiyo ni kweli kabisa, na mipaka hiyo ipo kisheria, lazima kikaguliwe. Kwa hiyo isipokaguliwa ni kosa.
Uliwahi kusikia?
Niliwahi kusikia na niliwahi kuona kukaguliwa.
Na uliwahi kusikia kwamba kuna chama kimetumia fedha nyingi tofauti na maelekezo?
Ndio najua.
Hatua gani ambazo umesikia zimechukuliwa?
Hatua hapana, hatua hapana, kwa sababu mazingira yetu ya ufuatiliaji ni madogo na hivyo hakuna hicho kitu, hakipo.
Uliwahi kusikia baadhi ya vyama vya siasa vinatumia fedha haramu, kwa maana ya fedha ambazo hazijulikani zimetoka wapi kwa ajili ya kufanyia kazi za chama?
Kwa jina anaitwa Godlisten Robert. Chama kwa kweli kwa sasa hivi hapa tulipo, chama inatumia hela nyingi sana ili kupata watu wanaowataka, kwa sababu ukiwa ni mwanachama na unajiamini kwamba wewe sera zako zinaeleweka na huna makando makando, haina haja ya kutumia pesa. Ukitumia pesa ina maana hujiamini na kazi unayotaka kufanya. Na upande wa pili, hizi hela zinazotoka kwa sisi wananchi, hata wananchi wa hali ya chini, sisi tunakosa kipato hata ukifanya kazi kwa mtu, kwa sababu hela zote zimeelekezwa upande mmoja.
Aha. Unadhani matumizi makubwa ya fedha hizo inaathiri uwazi katika jamii kwa kiwango gani?
Kwa kweli matumizi hayo yanaathiri kwa upande mkubwa sana, kwa sababu kama sisi wananchi wa hali ya chini tunategemea tufanye kazi tupate kipato, lakini unakuta hela zote zina mkondo mmoja wa kuelekea.
Aha. Unadhani kuna usawa wa mapato katika vyama?
Hapana, usawa wa mapato katika vyama, hicho kitu hapana, hakipo na hakijawahi kutokea, hakijawahi kutokea usawa wa mapato katika vyama.
Tazama. Sasa kama hakuna usawa wa mapato, hivi vyama vingine vinawezaje kushindana na chama?
Naam, haviwezi kushindana na chama kilichopo madarakani kwa namna yoyote, kwa sababu usawa wa mapato ni mdogo. Mazingira yetu haya unayafahamu, mtu anashindwa kwenda sehemu fulani, anashindwa kwenda sehemu fulani kwa sababu mapato hakuna, na vyama havina vyanzo vya mapato. Hata ofisi tu ya chama inashindikana hata kulipia kodi.
Sasa kuna haja gani ya kuwepo kwa vyama vingi vya siasa kuingia kwenye
Kuna haja kubwa sana ya kuwa na vyama vya siasa, vyama vya upinzani vinavyokinzana na chama cha CCM. Kuna haja kwa sababu hoja zao zina mashiko, lakini wao kujisimamia na kujiongoza, kusimama imara, kuweza kuwafikia wananchi wa hali ya chini ni ngumu. Kama kuna ruzuku ambayo ipo hiyo inayosemwa, waviwezeshe vyama vya kisiasa viweze kujisimamia ili kutoa hoja zao mbele hata ya halaiki. Kwa sasa hivi unashindwa hata kukodisha speaker, si kuongea, kufanyaje, Kwenda kwenye kata mbalimbali. Hii ina changamoto fulani ambayo
Kuna changamoto fulani. Sasa kama hali ni hiyo, tunapoelekea kwenye uchaguzi, wewe ni mwananchi, unadhani haki inaweza ikapatikanaje kwa mwananchi kuona kwamba huyu kiongozi anaweza naye kuchaguliwa kwa sababu tu hana pesa?
Ndio. Asante. Ni swali moja, swali zuri lakini gumu kidogo, hasa kwa wilaya yetu. Tuna kata 23. Najua kwamba hawa viongozi hatuna chama kinzani. Vyama ambavyo vipo havina nguvu. Tunalijua hilo. Sasa havina nguvu kwa sababu havijawezeshwa na serikali.
Kwani havina nguvu? Kwani ni lazima kiwezeshwe na serikali?
Ndio, kwa sababu ruzuku lazima serikali itoe.
Msikilizaji anasema kwamba chama chote cha siasa kinapata ruzuku endapo tu kitakuwa kiko na viti, kwa maana kama kikiwa na wabunge pale ndipo ruzuku inaweza ikapatikana, lakini kwa chama ambacho hakina mbunge, maana yake hata hiyo ruzuku ni ngumu. Labda pengineo kwa hivi ambavyo sasa havina wabunge na havina ruzuku, vinawezaje kushindana na CCM ambayo ina wabunge wengi lakini pia ina rasilimali nyingi?
Kwa swali lako naweza nikakujibu namna moja. Kama wanajua kwamba vyama hivi haviwezi kupata ruzuku kwa namna havina wawakilishi bungeni, kwa namna yote ile havina wawakilishi bungeni, basi wasingeingiza kwenye mchakato wa uchaguzi. Vyama hivi vingeondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi kwa sababu havina ruzuku na serikali haiwezi kutoa ruzuku kwa kuwa haina wawakilishi.
Haina wawakilishi.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanafadhili, wanasema tunasikia sikia wanafadhili baadhi ya vyama.
Hiyo inasemwa, lakini ni makosa.
Ni makosa eh? Uliwahi kusikia kwamba matajiri wakubwa wanachangia chama?
Sijawahi kusikia.
Uliwahi kusikia vyama vinachangiwa fedha?
Mimi nimewahi kusikia.
Kuna watu wanachangia fedha.
Wapo matajiri.
Ni sahihi kufanya vile?
Inabidi wafanye hivyo kwa sababu inavyoonekana hii ruzuku inayotolewa na serikali huenda labda haiwafikii, ndio maana inabidi waombe msaada kwa matajiri.
Na kama hawana fedha kwa ajili ya kufanyia kampeni, unadhani wanaweza sasa wakafikiwa au wakapata ile haki yao kama chama kujinadi na kufanya yale yanayotakiwa ili mwisho wa siku wananchi wafanye maamuzi?
Ndugu mtangazaji, kiukweli kama wenyewe tu hela haiwafikii, sasa sisi wananchi sijui tutafanyaje ili tuweze kujua kama je ruzuku inawafikia, kwa sababu na wenyewe vyama vya upinzani wana viongozi wajaribu kufuatilia.
Kuna haja ya kuwa na vyama vya upinzani?
Sasa kama hamna vyama vya upinzani hapo kutakuwa hamna kampeni tena, unakaa tu nyumbani, mwisho wa siku unachaguliwa.
Kuna haja ya kuwa na vyama vya upinzani?
Haja ipo, lakini kwanza tujiulize sisi kama wananchi, lengo ni nini? Kwa nini kuwe na vyama vya upinzani? Hilo ni swali la kwanza. Yaani lengo ni nini?
Tuambie lengo ni nini?
Yaani lengo ni kwamba kile unayemwona huwa anahitaji mazingira yabadilike. Kama toka tulikoanzia bado watu wanahesabu tu mazingira hayabadiliki, ndio maana tunataka anayekuja wa chama cha upinzani aombe kura kwa wananchi kiutulivu. Akishaomba kura basi tutampa, kama tutamuelewa tutampa, lakini ndio sisi kama wananchi tujue lengo ni nini, anahitaji nini kama kiongozi, na huyu aliyopo yeye kakosea wapi kama kiongozi. Yaani kwanza lengo, yaani sisi kama wananchi tujue lengo ni nini. Yaani yeye anakuja kutuomba kura sisi wananchi, lengo lake nini?
Tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia chaguzi hizi zinaonekana kuwa wakati mwingine zinatumia fedha nyingi, na ni vizuri pia hata nyinyi wananchi mkajua chama fulani kinatoa wapi fedha kwa ajili ya kampeni.
Kuna haja, ni lazima, yani ni lazima, lakini tu mfumo wao wa vyama haujakaa sahihi.
Kumjulisha mwanachama kwamba pesa tunatoa wapi na nini, na mamlaka ya kujua mapato na matumizi ya chama chake, income, yani hela inatoka wapi, inatumika vipi, ni haki yake mwanachama kujua, kwa sababu akijua inamsaidia kujua kwamba tunatumika ama la.
Twende.
Mwanachama akifahamu chanzo cha mapato inamsaidia kujua kwamba chama changu kina msimamo kiasi gani, nani anatumika, nani hivi na kila kitu, kwa sababu haiwezekani ikawa kwamba pesa inatoka kwa mtu fulani ya kuendesha chama, lakini pesa ukishagundua hivyo utakuwa unajua kabisa kwamba baadaye chama changu kitamtumikia yule mtu. Kwa hiyo ni haki ya mwanachama kujua.
Kwa sasa hivi mnajua
Kwa sasa hivi hatujui, sisi ni wapiga kura ambao tumekaa tu hewani.
nani ya kulaumiwa?
Wa kulaumiwa ni vyama vyetu wenyewe vote, kila aliyechagulia chama chake ana haki ya kukilaumu chama chake.
Aha. Ana haki ya kukilaumu chama. Kwa sasa hivi unajiona kama mwanachama ndani ya chama, ndani ya serikali, ndani ya Tanzania hii ambaye una wajibu wa kujua mapato na matumizi ya chama chako.
Napaswa kujua ili nijue mfumo wa chama changu unaendaje. Ndio.
Sasa kama hujui nini kifanyike sasa?
Hapo sasa ndio inatakiwa serikali ndio itoe mwongozo.
Aha. Hivi vyama vya siasa mara nyingi vinakuwa na pesa, lazima viwe na pesa kwa ajili ya kujinadi, sio? Na hebu tuambie, mwambie mtazamaji, mwangalie kule kwamba iko haja ya vyama vya siasa kuwa na pesa.
Kuna haja
Hebu tuambie haja gani? Angalia
ya kwanza uendeshaji gari nini, vitu vya kama uendeshaji yani, maana siasa inahitaji gharama.
gharama.
Kwa hiyo inabidi wapate magari,
Angalia.
wapate na hela pia za kujiendesha wenyewe.
Aha. Kwa hiyo kama chama kitakuwa hakina pesa, maana yake hakiwezi kikaweza kujinadi sasa, sio?
Ni kama vile mtoto amezaliwa, usipomwezesha hawezi kuwezeshwa, hawezi kutembea.
Unaona vyama vya upinzani vina nguvu sawa na CCM?
Hapana,
Ehe.
CCM iko juu, hao wengine ni vurugu tu, umeona, ni vurugu tu, lakini CCM iko juu na itabaki kuwa juu.
Aha. Unaposema vurugu unamaanisha kitu gani?
Yaani unajua ni kama mtu una kitu chako na biashara yako, lakini mtu anaamua kuja kuikuharibulia biashara yako ili isisonge mbele.
Aha. Na kwa upande wa hivi vyama ambavyo unasema kwamba ni vurugu tupu, wao ni vurugu zipi ambazo unaziona?
Yaani vurugu iliyokuwepo ni kwamba kama mtu si upinzani, kwenye mambo ya upinzani, ina maana si kuna mtu, kuna mashindano, kuna huyu anataka apate na kuna ambaye hataki apate, ndio hicho.
Jumanne Mwakiwa, tukushukuru sana huko Musoma. Tunaamini kwamba nasi huko upande wa Kiteto tumefanya kadiri tulivyoweza na mjadala tumeweza kutendea haki. Hapa tulikuwa na wenzangu hapa tukijadiliana kuhusiana na kile ambacho mmekisikia, lakini kubwa zaidi Jumanne nikwambie tu kwamba Mtanzania ambaye alikuwa anafuatilia kuanzia mwanzo ulipoanza huko Musoma na hadi sisi Kiteto kwa maana ya mkoa wa Manyara kupokea mjadala huu, kuna kitu ambacho amekielewa, na sina la ziada kwa upande wa Kiteto. Niseme jina langu naitwa Mohamed Chumvi. Kwa heri kwa sasa, na endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata vya EATV. Kwa heri.